Wageni kufanya biashara ndogo ndogo katika taifa hilo. Waziri wa mashauri ya kigeni Musalia Mudavadi amesema juhudi zimeanza za kuishawishi Tanzania kuondoa vikwazo hivyo, huku waziri wa biashara Lee Kinyanjui akisema mkutano utafanywa wiki ijayo kati ya wawakilishi wa serikali hizi kutafuta mwafaka. Na kama anavyotuarifu Stephen Letoo, uamuzi wa Tanzania huenda ukawaathiri Wakenya wengi walio nchini humo.
Mzozo kati ya Kenya na Tanzania umeanza kutokota kufuatia ilani iliyotolewa hapo jana na serikali ya muungano ya Tanzania kuwazuia wafanyi biashara wa kigeni kutoendelea kufanya baadhi ya biashara katika taifa hilo. Waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi amefichua kuwa Rais William Ruto amewasiliana na Rais Samia Suluhu kuhusu hatua hiyo.
Mheshimiwa Rais pia kama mwenyekiti wa East African Community Summit anawasiliana na Rais wa Jamhuri ya Tanzania na pia waziri ambaye anahusika na mambo ya biashara. Kwa hivyo tunatumia mbinu za kidiplomasia kutatua yale mmeona kwa magazeti.
Unafahamu mwanzo kulikuwa na watu wanafanya biashara ndogo ndogo, hata za kimachinga wanafanya biashara zingine ambazo wazawa hizi wana kazi wanaweza kuzifanya, lakini imefikia mpaka watu sasa hivi wanakuwa madalali wa nyumba. Utakuta mtu anaondoka, mtu mgeni anafanya udalali wa nyumba ambazo kama hizo, lakini kuna mambo mengi ndani yake. Kwa hiyo sasa ndio maana katazo lile litasaidia sana wafanya biashara wa Kitanzania kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kwa nafasi zaidi bila kuingiliwa na watu wengine.
Ni hatua ambayo sasa imekera taifa la Kenya, huku waziri wa biashara na viwanda Lee Kinyanjui akionya kuwa Kenya huenda ikachukua hatua sawia iwapo Tanzania haitaangazia masharti hayo upya.
As to whether retaliation is one of the cards on the table, maybe the point is we can't rule it out, but I think that should really be the last thing. The first thing is to give diplomacy and negotiations an opportunity, and that's really the direction we want to go.
Hatua ya Tanzania inajiri ikitaja kuwa inapania kujenga fursa za kiuchumi kwa raia wake wapatao milioni 60 kwa kuwaondoa wageni wanaofanya biashara ndogo ndogo Tanzania. Maelfu ya Wakenya wataathirika na masharti mapya ya serikali ya Samia, huku Kenya ikitafuta suluhu ya kuhakikisha kuwa Wakenya wanaendelea kuendesha biashara zao katika taifa jirani.
Very many Kenyans are working within the broader East Africa, especially in areas of IT, in areas of SME, and many others. And I think we would want to continue to give Kenyans and citizens within the East Africa community an opportunity to work anywhere that opportunity presents itself.
Waziri Lee Kinyanjui sasa amepanga kufanya kikao katika mpaka wa Namanga wiki ijayo kuwaleta washikadau pamoja ili kushawishi serikali ya Tanzania kulegeza kamba. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.